Vijana wetu ni muhimu kuelewa kuwa uwepo wa mgodi wa dhahabu wa North Mara sio changamoto, isipokuwa ni fursa ambayo kwayo tunatakiwa kuitumia vema kwa ajili ya maendeleo endelevu. Tunayo fursa ya kuwa na mgodi mkubwa wa dhahabu wa North Mara ambao baada ya serikali kupitia sheria na kanuni mbalimbali ikiwemo ya maudhui ya ndani, yani local content, ambayo pamoja na mambo mengine inataka kuhakikisha kuwa watoa huduma wa Tanzania na wenyeji wa maeneo uwekezaji uliko wanaendeleza na wanaendelezwa kupitia ununuzi wa bidhaa na malighafi zilizopo nchini na katika maeneo husika, ili hatimaye taifa zima liweze kunufaika na uwekezaji wa mgodi wa North Mara. Ndugu washiriki, hapa kwetu kwa sasa mgodi wa North Mara unatekeleza sheria hiyo kwa kutoa fursa za ajira kwa Watanzania na wenyeji wa maeneo husika, lakini pia kuwa na watoa huduma wa Tanzania na wengine wakitokea maeneo haya haya ambako sisi tunaishi. Ndugu washiriki, historia inaonyesha kwamba rasilimali zinazochimbwa ardhini huisha. Kwa maana hiyo, hii dhahabu inayozalishwa itafikia kipindi itaisha, lakini maisha ya wanatarime lazima yaendelee. Na ndio maana serikali ikatunga sera hii ya maudhui ya ndani ili kwamba wakati uhai wa mgodi wananchi watumie vyema fursa hizi zinazopatikana ili kujiletea njia mbadala ya maendeleo, kiasi kwamba hata mgodi ukifikia ukomo, faida zake zinaendelea kuinufaisha jamii kwa kuwa watu watakuwa wamewekeza katika maendeleo endelevu. Na hapa pia nimeambiwa Nyamongo kuna kampuni ya mabinti wawili ambayo ilianza kama kampuni ya kuosha madampa, lakini leo hii ni kampuni kubwa ya ujenzi na ina vifaa vyake na imeajiri vijana wasomi. Maana yake ni nini? Kwamba vijana hawa ambao walianza kwa kazi wakiwa chini kabisa, mgodi ukifikia ukomo, bado wanaweza kuendelea kuajiri watu kwa kufanya kazi sehemu zingine nchini, kwa kuwa tayari wanao mtaji na uzoefu. Ndugu washiriki, wito wangu kwa vijana wa Tarime ni kutumia fursa zilizopo za kimaendeleo ili kuhakikisha kuwa tunajenga maendeleo endelevu kwa ustawi wa jamii yetu. Wilaya yetu ina bahati ya kuwa na hali nzuri ya hewa, ina sifa zote za kuwa sehemu nzuri ya kuvutia watu wengi wanaotaka kuwekeza katika sekta ya kilimo, biashara na maeneo mengine muhimu. Sasa sifa hii lazima kwanza iwe na hakikisho la usalama. Vijana wetu ni muhimu kuelewa kuwa uwepo wa mgodi wa dhahabu wa North Mara sio changamoto, isipokuwa ni fursa ambayo kwayo tunatakiwa kuitumia vema kwa ajili ya maendeleo endelevu.
Ya, kwa majina naitwa Deus Bugaywa, ni mkurugenzi wa Lightway Tanzania, lakini ndo mratibu wa mdahalo huu ambao kwa kweli tulipa jina la kuona fursa zinaanza na mimi. Malengo yake ilikuwa ni kutaka kuona kwamba kwa muda mrefu sasa kwenye jamii ya watu wa Nyamongo na Tarime kwa ujumla kumekuwa na mivutano isiyokuwa mingi katikati ya fursa nyingi sana ambao vijana wanaziona. Sasa lengo la huu mjadala ni kwamba tulileta jamii pamoja, na ndio maana tunaona mashiriki kuanzia wanafunzi, wazee wa mila na watu wa kariba zote, ili kwa pamoja kama jamii kujadili jambo hili na kuona kwa namna gani tunaweza tukatumia fursa na kujifunza kwa wengine, kama tulivyoona ambao wametoa ushuhuda, wanajamii wa hapa wametumia fursa zilizokuwepo, wameanza kufanya kazi, wameanzisha kampuni, wakafanya kazi na mgodi, wengine wanasupply chakula, wengine wanalima. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kutaka kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na mtazamo wa kujitengenezea au kujiletea maendelezo endelevu, kwa sababu najua rasilimali za kama madini zina ukomo, zinafika mahali zinaisha. Kwa hiyo ukiwa na utegemezi mkubwa sana Madini wa madini, kuchimba madini, vijana akili yao ikijielekeza huko, itafika mahali jamii hii inaweza ikakoma kabisa, ikastaki, ikadumaa kabisa, kwa sababu fursa iliyokuwa kwa mfano ya mgodi ya sasa hivi na fursa zinazopatikana ni nafasi muhimu na kubwa kwa jamii hii kuona kwamba wanawezaje kuanzisha miradi mingine mbadala ambayo hata kama maisha ya mgodi yakifika mwisho bado shughuli za maisha ya watu wanaweza kuendelea na maendeleo yanakuwa endelevu. Tumetoa mfano mle kwamba hizi pesa zinazopatikana mfano za CSR pamoja na miradi ya msingi ya elimu, afya na maji, lakini zianze sasa kutazama miradi ya maendeleo, labda uwekezaji wa viwanda vidogo vidogo au viwanda vikubwa. Tarime imejaliwa mazao mengi sana, wanalima ndizi, wanalima viazi na wana hali nzuri ya hewa ambao wanalima karibu mara. Kwa hiyo lengo la kwetu kwa kweli la mjadala ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hii fursa isipotee, kwamba maisha ya mgodi yatakoma, lakini hata dhahabu hatimaye zitakoma, lakini jamii lazima iendelee. Kwa hiyo ilikuwa ni mjadala wa kuleta watu pamoja, kufumbuana macho, kuona namna gani wakati bado kuna fursa ya kufanya diversification ya uchumi, kwamba badala ya kutegemea tu uchimbaji, vijana wategemee tu uchimbaji, lakini ianzishwe pia miradi mingine ambayo itawapa maendeleo endelevu vijana, hata kama dhahabu zitakuwa zimekwisha.
Naitwa Moses Matiko Misiwa, ni mkazi wa Nyamwaga Tarime, lakini wakili wa kujitegemea. Kitu kikubwa ambacho ninaona kifanyike ndani ya wilaya ya Tarime na hasa kwenye maeneo ambayo yanazunguka mgodi ni maeneo ya kuchimbwa yawezeshwe hasa kwa wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu kabla ya mgodi kuja mwaka 95, kipindi hicho East Africa Gold Mine, wakazi hao walikuwa wanategemea dhahabu, hawana mashamba kabisa. Kwa waweze kutengewa maeneo yao binafsi, waweze kujiunga kama vikundi, kama ambavyo nimeona juzi wanajiandikisha kwa kamishna wa madini ili waweze kuchimba wenyewe, lakini pia waweze kuwezeshwa kwenye swala la elimu, hasa hizi za vocational training kwa wale ambao hawajaendelea na vyuo vikuu na vyuo vingine vya kati, lakini wakiwezeshwa kwenye hiyo itawawezesha kuweza kujitegemea na kuacha mentality ile sasa ya kuvamia mgodi. Lakini tumejadili hapa kwenye mdahalo, ukiangalia nchi yetu sasa kupitia ile Mining Act, lakini Permanent Sovereignty of Natural Resource ile 2017, sasa hizi tuna sheria ya local content na regulations zake. Vijana wanapata ajira kwenye maeneo ya migodi, wanapata. Mimi siwezi kusema kwamba hawapati, wanapata, lakini kwa idadi ambayo sio kubwa sana. Lakini pia watu wote zaidi ya 250,000 huwezi kusema sasa wakaajiriwa mgodini pale, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni muhimu wakaendelea kutengeneza vikundi kupitia hizi fedha za halmashauri wanazopewa. Sio kila mtu atafanya kazi za mgodi, wengine wafanye vikundi na uwezeshaji wao kwenye maeneo ya halmashauri. Kuna fedha, kimfano halmashauri ya Tarime vijijini naona wanatoa fedha zaidi ya milioni 800 kwa mwaka kwenye vikundi hivyo, na nimeona juzi Mheshimiwa Rais amerejesha, alikuwa amestopisha hilo zoezi na sasa wameona ni vyema watoe kupitia kwenye mabenki ili watu waweze kuweka collateral ili ufanye kazi na urejeshe ili na wengine iwe sustainable.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Daniel Magebo, ni mkazi wa kijiji cha Nyakunguru, kata ya Kibasuka, wilaya ya Tarime. Ushauri wangu kwa serikali, mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja. Swala la intruder kwa sasa limekuwa ni chanzo kikubwa. Kwa hiyo nini kifanyike? Serikali ifanye miradi ambayo inaweza kuwapa vijana wengi ajira ili iweze kuwasaidia kuachana na shughuli za intruder, kwa sababu kijana unapokuja kumwambia kwamba aachane na intruder, umempa nini cha kufanya? Kwa sababu kipato kikubwa cha vijana walio wengi wamekimbilia kwenye intruder, na ni kwa sababu hawana shughuli maalum ya kufanya. Mfano kama mimi binafsi nilikuwa nafanya kazi za intruder, lakini niliamua kujiajiri mimi binafsi kwa kupitia vikundi. Lakini kwa mfano kikiwepo kiwanda labda au chuo cha ufundi, mtu anaweza kaenda akajifunza pale, akajifunza ufundi fulani afa akaja kaajiriwa.
Kwa majina naitwa Mariam Mkono, ni diwani wa viti maalum. Kwa kusema kwamba kuna fursa nyingi ambazo zinapatikana mgodini, na tunachoweza kufanya kwa sasa au mimi ninachofikiria kifanyike ni namna ya kuzungumza na vijana wanaoishi kwenye vijiji 11 ili tuweze kuzungumza nao, tujue changamoto zao ni zipi na nini kifanyike juu ya changamoto hizo, na ikiwezekana hizo fursa ambazo zinapatikana mgodini wao waweze kuzipata. Mimi naamini kwamba vijana wakiacha kwenda mgodini watapata fursa hizo ambazo zitawapatia kipato, watajikwamua kiuchumi.
Na hata wale wanaopoteza maisha yao kwa kupigwa risasi kule, na hata wengine wao wenyewe kwa wenyewe kugombana kwa ajili ya hayo mawe, naamini kwamba hamna mtu mwingine atakayekufa tena.
Mimi kwa majina naitwa Elizabeth Alphonse, ni mmoja ya mkurugenzi wa kampuni ya Lace Company Limited ambayo inahusika na masuala ya ujenzi, usafi, inachomelea pipe pamoja na liner. Kwa vijana miradi inabidi izalishwe, maanake mgodi pekee kusema tu kwa ajili ya hauwezi. Vijana ni wengi na wahitaji pia ni wengi. Cha msingi hapo mimi naona serikali kupitia serikali yetu ya kijiji na serikali kwa ujumla, maybe wazalishe viwanda ambazo zitaweza kuwaajiri vijana wale, ambao viwanda hivyo pia vinaweza vikahusisha kwenye swala la mifugo, kwenye swala la ukulima pia, ili vijana waweze kuwa busy na shughuli zao binafsi. Changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo mara kwa mara ni kwamba wale vijana kuta muda mwingine ni intruder. Sasa ili ukamtengenezea mindset ya kwenda kufanya kazi mgodini, inabidi uchukue time uongee naye. Ukishaongea naye umuelekeze mgodi unatakiwa tufanye hivi na hivi, zile zama za kuingia mgodini sasa hivi zinaleta shida. Kwa hiyo kijana unaongea naye hivyo, anayemuelewa anakubali, na mnaanzisha process za ID, anaanza kufanya kazi. Kama vijana watapata sehemu ya kujishikiza kwenye kazi zao. Maana nimetolea mfano mwaka jana tulikuwa tunafanya kazi ya kusafisha pondi. Tulichukua vijana wa pale Mlwambe, karibia vijana 20 walikuwa wanafanya kazi ya kusafisha pondi. Lakini baadhi yao pia pale Mlwambe si ni karibu, walikuwa wakipita wanaenda wanapanda mlimani wanawaacha vijana wenzao pale wanafanya kazi. Kwa hiyo tunakuja kugundua kwamba changamoto kubwa ni kwamba vijana wanakuwa hawana sehemu ya kujishikiza.
Kwa majina anaitwa Khalfani Shabani Mtongori, ni shekhe wa Nyamwaga, lakini kwa sasa ndiye kaimu shekhe wilaya ya Tarime. Hili la uvamizi wa migodi, ukiangalia katika mazingira ya muktadha mzima, ni kutokana na mambo mbalimbali kutofanikishwa au kuweza kufuatiliwa kwa kina na kuweza kutekelezwa. Nafasi ya viongozi wa dini asilimia kubwa huwa ni ushauri na nasaha. Namna gani utekelezaji wake unaweza kutekelezwa na serikali, ikiwa ni mambo mbalimbali ambayo tunaweza kushauri na tukaomba, lakini pia kutoa elimu kwa jamii zetu tulizonazo na kuwafundisha namna gani waishi katika maadili yaliyokuwa mema. Maana watakapokuwa na maadili na malezi yaliyokuwa mazuri, si rahisi kwenda kuvamia mgodi au kuweza kufanya jambo la uhalifu katika sehemu ambayo umekubali mwenyewe na umehiari mwenyewe kuwa na mtu huyo karibu.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.